Wakaazi wa Gichagi eneo la Ngong katika eneo bunge la Kajiado Kaskazini wanalalamikia kukosa maji kwa zaidi ya miezi mitatu sasa. Kwa mujibu wa wakazi hao, aidha wanalazimika kusafiri mwendo mrefu kutafuta bidhaa hiyo, huku mtungi mmoja wa lita 20 ukiwagharimu kati ya shilingi 30 na 50. Wakazi hao ni radhi wanataka suluhu ya kudumu kupatikana na kamati inayosimamia huduma za usambazaji wa maji kuvunjiliwa mbali katika eneo hilo.
Wakati huu mwaka na hii miezi ambayo imekuwa ikiendelea miezi 6, hatuna hiyo maji, hatuiyaoni, lakini tunasikia shida ni kuto kulipa stima. Kama hii management ingekuwa nzuri, I think wangekuwa wameshatulipia hiyo stima tukaweza kuwa na maji katika area yetu ya Gichagi. Na mimi vikaa kuelewa kwangu najua Gichagi tuko na boreholes 2, lakini sasa hakuna yoyote ina function. Kwa hivyo hatusaidiki pahali popote. Naweza omba tu serikali yetu wakiongozwa na wale ambao wanajua wataalamu wa maji waje watusaidie vile tutapata hiyo maji.
Hatutasumbuka na maji. Tumechoka sisi na tumechoka na tumechoka. Hata walimu wanang'ang'ana kusema wamama hawaoshi watoto wakienda shule. Vile vile wazee wetu hawatutaki kwa maboma. Wanasema tuko na uchafu, vita kila jioni kila saa.
Pea mtu hiyo kazi ya kubeba maji anakuambia maybe 30, 50 kwa mtungi mmoja, unaona? Na hii maji unajua tena ni ya chumvi, unashangaa sasa ukiendea hata mitungi mbili huwezi kafua nguo mingi. Sasa hiyo ndio tatizo tuko nayo.
Mwito wa kumuomba our new DCC ambaye alifanya kikao na watu wa Olkeri Water pia ingilie hili swala la Gichagi ili tukaweze kutatua. Na akimaliza kutatua hii shida ya maji, wanakamati ambao wamekuwa ndani pia tunawaomba waweze kukaa kando.